Watu wengi wanaamini kwamba habari haijakamilika kama hakuna habari za Morogoro. Ni kwa sababu ya kazi yenu nzuri mnaifanya kwa umahiri, kwa weledi wa hali ya juu. Napenda kuwashukuru sana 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 sana, muendelee na moyo huu wa ushirikiano. Lakini pia niwape hongera kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mliifanya. Hata Mheshimiwa Rais alifurahi sana coverage ambayo imeitoa. Mtakumbuka ni siku 3 zimepita Mheshimiwa Rais alipokuja kutokea jiwe la msingi katika mradi wa umeme wa Nyerere kule katika bonde la Mto Kilombero. Kazi kubwa hii ambayo Mheshimiwa Rais aliifanya, ilirusha vizuri kwa kiwango kikubwa. Nashukuru sana. Sasa mara nyingine leo hii tunakutana muweze kutaarifu umma, wanahabari, kwamba tunaingia katika maonyesho ya Nane Nane ambayo ni zoezi linafanyika kwa kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwa kila mwaka. Kwa hiyo tunajiandaa na maandalizi yanakwenda vizuri, yamekamilika kwa sehemu kubwa. Bado maandalizi madogo madogo tu kwa hiyo kuweka mabanda sawa. Na nashukuru safari hii ambao wameshajiandikisha ni wengi kuliko miaka mingi huko nyuma. Kwa maana makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, wako wajasiriamali zaidi ya 512. Hii ni aina ya makundi, sio kwamba idadi ya watu, ya aina ya makundi ambao wametoka katika maeneo mbalimbali. Kwa makundi hayo yako makundi ya wafugaji, yako makundi ya wakulima, yako makundi ya wavuvi, wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa katika wigo mpana na taasisi mbalimbali ikiwemo mabenki mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona ni wigo mpana wa watu mbalimbali ambao wamejiandaa kuja kufanya maonyesho. Lakini ambacho kimetia faraja zaidi, maonyesho yetu ya Nane Nane katika kanda hii ya Mashariki ambayo kuna mikoa minne ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Tanga pamoja na Pwani, yana hamasa kubwa sana kuliko maeneo mengi nchini. Mtakumbuka tangu mwaka 94 ndiko ambako maonyesho haya yalianza kuonyeshwa katika Tanzania katika kanda hii ya Mashariki. Na tunafanya vizuri kwa sababu kanda yetu ya Mashariki imekomaa. Ndio sababu unaona mabanda yaliyoko ni mabanda ya kudumu. Wale ambao tu wanakuja kwa shughuli za ujasiriamali ndogo ndogo ndio pekee ambao wanatumia maturubai. Lakini watu walio wengi zaidi ya 90% wanaonyesha maonyesho yao katika mabanda ya kudumu. Kwa hiyo ni kanda ambayo imekwisha komaa, na tunashukuru kwa sababu maonyesho haya yalikuwa yanaonyesha chini ya ushirika wa wakulima, yani TASO, Tanzania Agricultural Society. Ni miaka mitatu sasa mfululizo, huu ni mwaka wa 3. Maonyesho haya yanasimamiwa na mamlaka za serikali za mikoa kwa maelekezo ya Wizara ya Kilimo, na kazi hii inakwenda vizuri, hata mapato yameongezeka kulinganisha na wakati ambako tunapata makabidhiano yale kutoka TASO kuja mamlaka za mkoa. Wao wakati tunakabidhiwa walikuwa wanakusanya mpaka milioni 70, lakini tangu tumekabidhiwa maonyesho haya tunakusanya zaidi ya milioni 150 kwa kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa wakati wenzetu wa TASO wanaendesha maonyesho haya. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri ambayo kwa kweli yanakwenda, na kwa kutia faraja mwaka huu mjasiriamali mkubwa kabisa namba 1 kwa swala la asali Tanzania, ndugu yetu Mizengo Kaanza Peter Pinda Mizengo atakuja kuonyesha asali na banda ambalo ataonyesha na kuuza limekwisha andaliwa tayari. Kwa hiyo naomba kazi nzuri ambayo anaifanya, ndio sababu asali yake inauzwa sana, ina soko kubwa sana Afrika Kusini, Marekani na sehemu zingine duniani na hata hapa nchini. Lakini kwa sababu ni mhamasishaji mkubwa sana wa swala la ufugaji wa asali, atakuja kusaidia kutuonyesha watu wake ili kusudi hata na kutoa elimu nyingine, ambako anajiandaa sasa kutoa elimu kwa upande wa mabwawa ya samaki. Kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na wajasiriamali mbalimbali. Mimi nashukuru sana kwa sababu kwa mfano kwa kila mwaka katika maonyesho haya Nane Nane kanda mashariki katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Morogoro, wajasiriamali huwa wanakuwepo na kazi nyingine zinaendeshwa, wengine wanakunywa na burudani mpaka usiku na hata wakati mwingine usiku kucha. Ni kazi nzuri ambayo inafanyika na inavutia sana. Nachoomba wana Morogoro na wana kanda ya mashariki, Washiriki maonyesho haya tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tumepata uzoefu kwamba ile siku ya mwisho Nane Nane, labda kwa sababu watu wengine wanakuwa haendi kazini, ndiko ambako tunaona watu wengi sana, kunakuwa na msongamano. Hakuna sababu ya kuja siku ya mwisho. Ni vizuri kuja tangu siku ya kwanza hiyo tarehe 1 na siku zingine za hapo katikati kukwepa msongamano. Msongamano unakuwepo ile siku ya mwisho, watu wanadhani kwamba maonyesho ya Nane Nane siku ya tarehe 8. Tarehe 8 siku ya kuhitimisha. Na tunashukuru viongozi wetu watakuja kusaidia katika uzinduzi na katika kufunga. Nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo atakuja katika uzinduzi tarehe 1 na pia katika kuhitimisha maonyesho haya tarehe 8 mwezi wa 8 atakuwa ni ndugu yetu balozi mstaafu Seif Ali Iddi ambaye ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maonyesho haya yatakuwa ni ya kifani ya hali ya juu. Tunatumia fursa hii kualika wote wa mkoa wa Morogoro, viunga vyake pamoja na kanda nzima ya mashariki. Ya mwanahabari, nakushukuru kwa swali lako zuri. Wale wa machinga nao ni sehemu ya kuja kuonyesha bidhaa zao. Kwa hiyo si kwamba wanakuwa ni wengi kuliko wenye kuonyesha, kwa sababu halmashauri zote ambazo tunazo katika kanda hii ya mashariki wanakuwepo na mabanda, na wajasiriamali wenzetu wa machinga wanapokwenda nao wanauza bidhaa zao, na kuna maeneo maalum ambayo yametengewa. Kwa unakuta hawana mwingiliano wote ule na kazi zingine ambazo zinaendelea za maonyesho. Kwa mimi nipende kuhamasisha wamachinga waje kwa wingi, ni sehemu yao na kweli imetia ni faraja. Na wengine wanakuwepo wamachinga wale mpaka asubuhi wanakesha. Kwa ni jambo zuri na wao waje, na wengine wajasiriamali wengine waje. Nashukuru kwa swali nzuri, na wana Morogoro hili wameshalitambua mapema, hata kama hawaji kufanya maonyesho yoyote yale, lakini tumegundua wanafanya biashara kubwa sana. Wako wa nyama choma wanafanya kazi nzuri, watu wanakula nyama choma mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe nimeshashuhudia, ni kwenda kufanya ufuatiliaji siku moja hapo, nilikuwa kwenye saa 5 saa 6 usiku nikuta watu wapo wanakula vitu. Kwa hiyo mimi nahamasisha wana Morogoro waje, ni fursa kubwa sana. Wenye kuuza soda, wenye kuuza chakula, mama lishe, baba lishe waje, kwa sababu ni fursa ya aina yake. Kuuza barafu, wako wanauza sana barafu, maji ya baridi na kadhalika na bidhaa zingine. Swala kiusalama liko vizuri, na hata nyinyi ni wakazi wa Morogoro, kwa hivi karibuni mnaweza kuona hali ya mji wetu ambao umetulia. Wale vibaka wadogo wadogo tumeimarisha ulinzi, polisi watakuwepo, askari wa mgambo na wenzetu wa SUMA, Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa katika muunganiko mzuri wa namna wa kiulinzi, sehemu kubwa usalama upo, ila tu kama kuna mtu kwa bahati mbaya atakwenda mitaa mingine nje ya Nane Nane, tunashauri achukue tahadhari, asiende mwenyewe, lakini pia asiende saa ambazo ni za usiku sana. Ni kweli kwamba huwezi kulinda kila sehemu, lakini kwa maeneo yale ambayo ni ya muhimu ya maonyesho, ulinzi upo, na tunashukuru sana. Ulinzi huu utaenda kuimarika mwaka hadi mwaka, kwa sababu na baadaye tutapiga fence, tutajenga ukuta kuzungukia maeneo yote yale ya Nane Nane kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, lakini pia kuimarisha hasa usalama wa mali ambazo zinapelekwa pale kwenye maonyesho.
Mkuu kuendelea.
Kwa sababu lengo kubwa la maonyesho haya, wanahabari, ni kwamba wananchi waje wajifunze, na kweli wamekuwa wanakuja wanajifunza mwaka kwa mwaka, na hali hii ambayo tunaiona, sio wananchi wote wanapata nafasi ya kuja kujifunza, lakini wale ambao wanapata nafasi kuja kujifunza wameanza kufanya mabadiliko makubwa sana katika kilimo na hata katika ufugaji, na pia bidhaa ambazo wenzetu wanaleta zinanunuliwa na zinakwisha. Kwa mfano, kwa upande wa ufugaji wa kuku, bidhaa ambazo nilifuatia kwa wenzetu wa Silverlands walileta bidhaa na zote zilinunuliwa, na pia wananchi wanapata nafasi ya kununua dawa za mifugo, namna ya kufuga samaki, lakini pia swala zima la kilimo ambacho ni cha tija. Mkoa wa Morogoro miaka mingi huko nyuma tulikuwa tunalima kwa mfano ekari moja ya mpunga, mwananchi unakuta kapata magunia mawili matatu, kajikongoja matano hadi manane. Lakini sasa tumeanza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye kilimo cha mpunga. Wako wana Morogoro ambao sasa hivi kwenye ekari moja ya mpunga wanapata magunia kuanzia 20, 30, 40 na mengine anakaribia 50, 45 mpaka 47.
Unaweza kuona ni mafunzo makubwa sana ambayo wenzetu wanakwenda wanajifunza na nane kilimo cha shadidi, alafu wanaboresha na hata kupata mazao makubwa sana katika mkoa wetu wa Morogoro. Chakula cha ziada miaka mingi mkoa wa Morogoro tulikuwa tunapata chini ya tani milioni 1 au ukijitahidi sana kwenye tani milioni 1. Lakini miaka mitatu iliyopita tunapata ziada ya chakula zaidi ya tani milioni 1. Milioni 1 na laki 3, milioni 1 na laki 4. Mwaka juzi tulipata ziada ya chakula tani milioni 1 na laki 7. Mwaka jana tulipata ziada ya chakula tani milioni 1 na laki 6. Kwa unaweza kuona kwamba kiasi gani wananchi wanajifunza, wanakwenda kufanya mazoezi haya kwenye mashamba yao, lakini pia tija inaonekana katika maonyesho haya. Gharama ni za kawaida, hatujabadilisha sana kama ilivyokuwa miaka mingine, shilingi 1000. Kwa hiyo ni kiingilio cha kawaida, na kadri tunavyokwenda tutazidi kutazama, si kuongeza kiwango ambacho wananchi itakuwa kama tena kizuizi. Tutakwenda kwa hali ya namna hiyo, kwa sababu kila mwaka watu wanaongezeka na itatusaidia sana watu waweze kupata fursa ya kujifunza. Lakini maelekezo ambayo tumeyatoa, maonyesho ni mazuri. Kadri tunavyokwenda tuanze kushusha kwenda kwenye kata, sababu wananchi wengi wako kwenye maeneo ya kata. Vituo hivi vya kuwezesha mafunzo kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ni vizuri tuviendeleze, kama kile ambacho naona kimejengwa hapo Pangawe, kituo cha ngazi ya kata, na watu wanakwenda kujifunza ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha ambacho kina tija kwenye mpunga na mahindi, pamoja na swala zima la uvuvi.